Kumekucha kwenye hii familia. Ndugu wanazidi kuingia tu humu ndani na waoaji tayari wamefika. Yaani kilichokuwa kinaendelea hapa leo kuna ndoa, kuna mwamba amekuja kuoa mtoto wa huyu mzee. Kwa humu ndani ni chereko chereko tu. Wageni wakasogea mpaka ndani. Watu wakaanza kufahamiana hapo, salamu ni nyingi kweli, karibuni jamani wakwe zetu. Mmekuja on time watu, asante asante. Lakini mama aliyemleta kijana wake kuja kuoa humu ndani, ghafla yeye akawa hayuko kabisa kwenye mudi ya kusalimiana na watu. Yaani ghafla furaha ikawa imekatika kabisa. Bi mkubwa ni kama anashangaa tu, hakutegemea kama hapa ndipo wanapokuja kuoa. Sasa kuna nini? Watu wamesalimiana, wamemaliza, wamekaa chini, linachoanza kuzungumzwa hapa, baba anayetaka kuozesha binti yake akaanza kuzungumza na kumwambia huyu baba ambaye amemleta kijana wake kuja kuoa kuwa, nashukuru sana, nimepata taarifa yako kuwa wewe ni daktari. Mzee, ndio, ni faraja sana kwa mwanangu kuoana na kijana wako, kwa sababu hakika naamini tutatengeneza undugu ambao uko imara sana. Lakini mama alivyokuwa akimtizama huyu mzee, mara bi mkubwa akafyatuka, haitawezekana, mwanangu hawezi kumuoa binti yako. Watu wakageuka wote kumtizama mama mkwe, nini tena, nini kimetokea? Kwani kuna nini? Wewe mzee ni shetani mkubwa sana. Yaani wewe ina maana unajifanya kama unijui, ina maana haunijui mimi. Baada ya kunitizama haunifahamu kabisa. Hiki kitu hakitawezekana. Wewe ni shetani, wewe ni muuaji, wewe ni mtu mbaya, na hicho kitu hakitawezekana kabisa. Kila mtu anageuka kumtizama mwenzie. Haitawezekana vipi na tayari tumekuja hapa kwa ajili ya ndoa? Mama amechachamani wa moto kweli, mpaka pressure inataka kumpanda kwa kukataa kabisa. Hataki kabisa mwanaye amuoe huyu mtoto. Watu wanaanza kumvuta mama, njoo niambie huku tatizo ni nini? Kila mtu anamuuliza mwenzie, majibu hayapatikani. Mara mama mkwe akaruka akaenda akamkaba huyu baba. Haunijui mpumbavu wewe, ina maana umenisahau mimi? Mama anataka ziruke tu hapa ngumi, ikabidi mumewe aje amtoe. Ni nini? Mama akapata pressure hapa hapa, akakata moto akadondoka chini. Ikabidi ombe chumba huko ili mama awekwe kwa ajili ya kupewa huduma ya kwanza, maana tayari ni kama ameshakata moto hapa. Baba anahangaika na mkewe kwa sababu baba ni daktari, anajua matatizo ya mkewe na anajua namna gani huwa anayamaliza. Mama bado hajaamka, baba anamuomba Mungu tu huyu bi mkubwa amke tujue nini kinachoendelea. Dogo anakuja huku chumbani kumtizama mama yake. Baba vipi, nini kinachoendelea? Kwani kuna nini? Baba anasema mimi mwenyewe sijui, tumsubiri mama yako akiamka huenda atatuambia kuna nini, maana hata mimi sina ninalolifahamu kabisa. Mama mkwe ikabidi naye amfuate mumeo kule chumbani. Kwani kuna nini? Mbona huyu mkwe wetu amekuja kukudandia vile? Na namna ninavyomtizama yule mwanamke alivyokuwa akiongea, ni dhahiri kabisa ana maumivu makali ndani ya moyo wake na ana kitu ambacho kimemuumiza sana. Kwani ulimfanya kitu gani? Baba anasema mimi simjui wala simtambui na nisiendelee kuulizwa maswali mengi kuhusiana na huyo mtu. Sijui kitu chochote, mimi ninachojua ni watu wamekuja kuoa, alafu na mimi nashangaa kwa nini anaanza kunirukia rukia hivi. Baba akawatoka hapa, akaona kabisa hana chochote cha kuzungumza. Mwamba akatoka nje kuja kuongea na mchumba wake. Binti ana wasiwasi kweli. Hivi ni kweli hii ndoa itapita kweli? Mbona kama nimeshaanza kupata wasiwasi? Mwamba anasema mimi mwenyewe sielewi, lakini hakuna chochote ambacho kitazuia mimi na wewe tusioane kwa namna ambavyo nakupenda. Hakuna chochote kitakachopita kati yetu. Naamini mama akiamka kila kitu kitakuwa sawa, nitajaribu kuzungumza naye. Binti anamuomba Mwamba afanye vyovyote inavyowezekana asije akamkosa kabisa, ni mwanaume ambaye anamtaka sana kwenye maisha yake. Sasa tukirudishwa huko chumbani, bi mkubwa bwana sasa alikuwa amekata moto, mara moto tayari umeshaanza kurudi hivi, yani kichwa kishaanza kupata moto, mama anaamka mdogo mdogo. Anavyoamka macho anatoka kweli, niko sehemu gani? Mama akakurupuka kweli, haitawezekana, hii ndoa haipo, haipo, haipo jamani, hawataoana, hawataoana. Ikabidi mumewe tena amshike, nini, hebu tulia, kwani kuna shida gani? Hebu niambie nini kinachoendelea? Hakuna ndoa hapa, hakuna ndoa, hebu niache, hakuna ndoa, naenda huko huko, nawafuata huko huko, hakuna ndoa. Wanafamilia wamekaa huko sitting room, wanasikia mikelele inaendelea huko chumbani. Mara mama akaja mpaka hapa sitting room. Haitawezekana, hakuna ndoa. Yuko wapi huyo mshenzi? Hebu aje hapa niseme hakuna ndoa wala hakuna yote atakayemuoa mwenzie hapa. Ikabidi baba ashuke na mkewe na watake kujua kwa nini hakuna ndoa, na umekomaa kutukana watu hapa, wana roho mbaya, si watu wazuri, tunataka tujue kwani tatizo ni nini. Ikabidi mama afunguke aeleze nini ambacho kinapelekea anataka huu mchongo uishie hapa hapa, nini kilichotokea. Mama bwana akaturudisha utotoni, wakati bi mkubwa akiwa binti mdogo sana, ile eji ya watu wanakuja kutaka kumposa kumuoa. Kuna mwamba mmoja hivi ambaye yeye alikuwa anamposa huyu bidada, ila bidada alikuwa hamtaki kabisa yule mwamba kwa sababu yeye ana mwanaume wake alokuwa anampenda, lakini mamake na bidada alikuwa anampenda huyu mwamba ambaye binti hampendi. Sasa leo mwamba akiwa amekuja kutaka kulainisha lainisha swaga hapa, binti akamtolea nje, hataki kabisa, na akamwambia na mwanaume wake ambaye yeye ndiye anayetaka kuoana naye. Sasa kumekucha leo asubuhi, huyo mwanaume wake anayempenda yeye kaja kakutana na mama mkwe pamoja na binti. Mama mkwe akaanza kumuuliza mwamba maswali, hivi unampenda sana binti yangu na unakuja hapa kwa ajili ya binti yangu, si ndio? Mwamba, ndio mama, nampenda sana mwanao na kila kitu nafanya kwa ajili ya mwanao.
Bi mkubwa akamwambia kijana, sikiliza nikwambie, hivi unamuonaga yule mtoto wa tajiri anayekujaga hapa? Yule ndo anayetaka muoe mwanangu. Hauna sifa wala hauna vigezo vya kumuoa mwanangu. Binti akachachamaa, kweli mama, hiyo haitawezekana. Mimi mwanaume ninayempenda ni huyu na huyu ndo mwanaume atakayenioa kabisa mama, hicho kitu sitaruhusu. Binti alivyoona mambo yatakuja yawe mengi, ikabidi aiforce na ndoa ikapita na yule mwanaume anayemtaka yeye, sio yule mwanaume alokuwa anamtaka mama mkwe. Maisha ya ndoa yakaanza baada ya wana kufunga ndoa, akaja hapa nyumbani, maana mwamba alikuwa anajipambana pambana kidogo, hajajipata kimaisha. Asubuhi mwamba anaondoka kwenda kazini, mwanamke anamsindikiza mumewe, mara nifunge vifungo, mke wangu tangulia, niombee kila laheri. Mwamba anaenda kazini. Sasa leo mwamba amerudi kutoka kazini bwana, huko kibarua kishaota nyasi. Yani mwamba amepigwa chuma, hana kazi tena, amelegea kinoma, yani linalialia kama toto la mwisho hapo. Mwanamke analibembeleza tu, sijali mume wangu, utapata nafasi nyingine, kazi moja ikifeli haina maana kuwa nyingine haitafunguka. Jamaa linalia tu baada ya kukosa kazi, na kila sehemu linapojaribu linakosa kazi, likawa mbogo humu ndani ni likali kweli, kana kwamba huyu mwanamke ndo aloliachisha kazi. Likawa alielewi kabisa, muda wote linamfokea huyu mwanamke. Mwanamke anakuwa mdogo tu na kumbembeleza mwanaume na kumtaka mwanaume atulie tu, kila kitu kitakuwa sawa. Jamaa ikabidi aende kwa yule mwamba ambaye alikuwa anaweka naye bato la kumuoa yule mwanamke, maana huyu mwamba anafanya kazi kwenye ofisi ya gavana na ana nafasi nzuri tu, huenda anaweza akamsaidia mwamba akapata kazi. Amefika kuzungumza naye, mwamba akakaza na akamwambia hakuna nafasi yote ya kazi mzee, hebu kaangalia huko kwingine. Mwamba akarudi tena, akili haiko sawa. Sasa mwanamke kwa kuwa anajua yule mwamba yupo kwenye hii ofisi ya gavana na anaweza akaja kumwombea mumewe kazi, ikabidi aje. Huyu mwamba si ndo alikuwaga anataka kumuoa, kwa hiyo wanafahamiana. Alipofika akamwambia mwamba, mimi bwana, mwanaume wangu ana changamoto za kazi hivi na hivi, kwa hapa ulipo wewe unaweza ukamsaidia mwamba akapata kazi hapa ofisini, tunafanyaje? Mwamba bwana akataka apewe pochi manyoya kwanza, aifungue kwanza, aichakachue, afu ndo baadaye kazi itapatikana. Mwanamke akaona tena mpaka pochi manyoya upitishe wembe, hii itakuwa ngumu. Mwanamke akatoa shiti kweli, haitawezekana, wewe huna adabu, ina maana mpaka unilambe pochi manyoya yangu ndo utampa mume wangu kazi? Hauna adabu, hujui kama mimi ni mke wa mtu. Mwanamke akasusa akaondoka. Alivyorudi nyumbani, janaume linalewa muda wote. Mwanamke anaenda analileta nyumbani, yani liko ndwi ndwa, anaanza kuhangaika nalo, linalia linajilegeza. Hii hali ikawa inamuumiza sana mwanamke, akaona pote ya pote, kwani pochi manyoya kitu gani? Mwanamke akaifungua, wana wakapitisha wembe, ikachanwa. Mwamba ameshaila hapa, anafurahia kweli. Hii nilikuwa naitamani sana, jasho linakitoka hiki kidali. Bidada analia tu hapa pembeni, tayari ameshauponza. Kumekucha asubuhi, mwamba anapigiwa simu, wewe ndo fulani? Ndio, ndo mimi. Unahitajika huko ofisini kwa gavana kwa ajili ya kuajiriwa. Mwamba mbio mbio ikabidi akimbia ajiandae, anaenda kazini. Hapa akawa anamuaga mkewe, mke wangu huwezi amini, nimepigiwa simu na wao wenyewe wananihitaji kwa ajili ya CV yangu nzuri ambayo wameiona na wameipenda. Usijali mke wangu, nisamee kwa yote ambayo nilikuwa nikikufanyia. Naamini hii kazi imepatikana na kila kitu kitakuwa sawa. Naomba uwe na amani, hata usiwe na shaka yoyote. Mwanamke amelegea kinoma kwa sababu anajua ameliwa kwa ajili ya hii kazi, lakini mwamba hajui kama kuna mtu ameshauponza huko ili aipate hii kazi. Mchizi akaondoka mpaka ofisini. Sasa mwamba asivyojua kazi ilivyopatikana, anajua CV yake nzuri ndio iliyosababisha mwamba aitwe hapa kwa ajili ya kuajiriwa. Kumbe mwanamke ndo kauponza mwamba aitwe hapa kwa ajili ya hii ajira. Akaanza kumvimbia huyu mwamba, si anamjua walikuwa wanagombania, walikuwa na bato naye kwa ajili ya kumtaka yule mwanamke. Akaendelea kuleta maswala yake ya bato hapa na anamwambia, hebu nisikize nikwambie, unajua mimi nina uhusiano mzuri sana na gavana na ndio lopelekea mimi nimepata hii kazi. Kwa unajua wewe unachanganyikiwa ni kwa nini niko hapa. Nimepigiwa simu mzee, niko nyumbani na hapa sasa hivi nitakunyoosha. Sasa kwa kuwa mwamba alikuwa analeta bato, leo mchizi akamwambia, jamaa unaongea sana, hebu ngoja nikwambie. Unajua huyo gavana unayemsemea kuwa una uhusiano naye hakujui wala hajui chochote kama wewe unafanya kazi kwenye hii kampuni. Wewe upo hapa kwa ajili yangu, alafu ukitaka ujue kwa nini uko hapa nenda ukamuulize mkeo. Ni mwamba akamdhihirishia mkeo ni shamla. Mwamba akarudi nyumbani huko ni wa moto kinoma. Nataka uniambie, ina maana mwamba amekulamba ili nipate kazi, si ndio? Mwanamke, mume wangu unajua hakuna unajua, naomba uniambie ukweli, nataka nijue kila kitu. Mwamba amekula, si ndio? Kabidi mwanamke afunguke tu. Nilivyoona unalialia hapa muda wote unalewa, imebidi tu niuponze mume wangu ili upate kazi. Nisamee, ilikuwa ni mara moja, haitajirudia. Baba alivyoambiwa hivyo akawa eleweki. Ana wiki humu ndani hali chakula, mwanamke anapika chakula, anakuja anampigia mwamba magoti yale chakula, mwamba amelala, hataki kusikia chochote. Kilio kikahamia humu ndani, ni msiba tu, watu hawaongei. Yaani mtu akikuangalia na kuangalia kama atakuua usiku. Kwa hiyo unakaa uko makini kweli humu ndani. Muda wote ni kulialia tu na kuomba msamaha kwa mwamba msamehe, na kama vipi wayamalize. Leo bidada anarudi nyumbani anakuta mwamba amemwandikia kikaratasi kuwa hatakuwepo hapa nyumbani, ameondoka. Bidada akaanza kuhangaika kumtafuta mshikaji kila sehemu, tafuta mpaka uvunguni, mwamba ameenda wapi, lakini bidada hana sehemu yote atampata huyu mshikaji.
Baada ya Mwamba kuondoka, bidada alipitia msongo wa mawazo kiasi kwamba akawa si mtu wa kula, si mtu wa kuongea na mtu yoyote. Afya yake ikaanza kudhoofu kwa sababu ya mawazo, msongo wa mawazo anaopitia sana kwa kipindi hicho. Shoga yake akawa anakuja kujaribu kumtuliza, anamwambia kila kitu kitakuwa sawa na mwanaume atarudi tu, labda amepatwa na ghadhabu baada ya kile kilichotokea, ndio maana ameamua kukaa naye mbali. Leo Mwamba akarudi hapa nyumbani. Mwanamke akamkumbatia mumewe na kumuuliza, umerudi kweli mume wangu? Naomba unisamee, najua nilikosea sana, ila naamini umerudi nyumbani tuendeleze maisha yetu, naomba unisamee sana. Lakini Mwamba akamwambia unavyofikiria sivyo ilivyo. Mwamba akamtolea karatasi kampa bidada. Bidada kuisoma hii karatasi ilikuwa ni taraka, yani tayari ameshaachika. Bidada akasema, hii unaniacha kwa sababu ya kile ambacho nilikifanya kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili yako wewe upate kazi, mimi nilikubali kuuponza, lakini hatima yake ndo nimeambulia talaka, si ndio? Mwamba ajibu kitu chochote. Bidada alilia sana na akapiga magoti akaomba sana Mwamba arudishe moyo nyuma, maana ilikuwa ni mara moja haitatokea, lakini mchizi hakusikia na hatimaye akaondoka tena. Bidada akaanza kupata pressure na akawa anaanguka, yani pressure ikipanda bidada anaanguka. Matatizo ya pressure yalianzia hapo hapo kwenye hilo sekeseke. Baada ya muda mrefu kuto kumuona Mwamba, na akawa anaona taarifa mbalimbali kuwa Mwamba anaishi maisha mazuri. Leo Mwamba tena amerudi kwenye maisha ya huyu bidada, na alivyofika akawa anamwambia inatakiwa ujifunze ku move on, mimi siwezi kuwa wa kwako tena, mimi na wewe tumeshaachana. Kwa cha kufanya ni kitu kimoja, andika kwenye hii karatasi kiasi chochote cha pesa unachotaka kitakuwa cha kwako, na hiyo ndio iwe njia ya kukufanya wewe unisahau mimi kabisa. Mwanamke akasema kiukweli siwezi kukubali kununuliwa kwa ajili ya wewe, mimi nakutaka wewe tu. Mwamba akamwambia unapoteza bahati, mimi nikiondoka hapa ndo imetoka. Lakini mwanamke hakuweza kuandika hicho kiasi cha pesa zaidi, alitaka tu penzi lirudi, lakini penzi alikuweza kurudi tena. Mwamba baada ya kuona mwanamke ameshindwa kuandika amount anayoitaka ili waachane kiungwana kabisa, Mwamba akaondoka akamwacha bidada. Bidada akaanguka tena pressure kwa mara ya pili. Yani hii ndo story ambayo mama alikuwa anasimulia kwenye hiki kikao. Sasa vipi, ndoa ipo haipo? Kila mtu kainama chini, kila mtu anaangalia huku, maana huyo Mwamba alompiga hayo matukio ubi mkubwa ndo huyo ambaye binti yake anatakiwa aolewe na kijana wa huyo bi mkubwa. Mama akakusanya vitu vyao vya pombe walivyoletaleta hapa kwa ajili ya ndoa, kamkamata mwanae mkono na baba akashirikiana na mkewe, hao wanaondoka, shughuli ya ndoa hakuna. Binti ameweka mikono kichwani tu, Mungu wangu, hili tayari limeisha. Watu wanajaribu kumfata, binti anamshika mumewe mkono, baby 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 baby, hakuna. Mama amemshika mwanae mkono, yani kama umejizaa mwenyewe utamuoa huyo binti. Mama anaondoka na mwanae, binti anabaki analia tu, yani imemuuma sana. Mwanamke akaenda kumwashia moto mumewe, ulichokifanya ni kibaya, kwa nini ulimfanyia vile yule mwanamke? Ana haki, ulifanya ukatili, ni ujinga uliufanya, yani ulichomfanyia yule mwanamke ni kitu kibaya. Mwanaume akasema acha kunilalamikia, alichonifanyia mimi kilikuwa ni kibaya zaidi, na ndio maana niliamua kumsahau, ndio maana nilikuwa simkumbuki kabisa, nilimfuta kwenye maisha yangu na sikuwahi kuwa namkumbuka kabisa. Mwamba amekuwa mbogo. Mwanae akamfuata naye baba akamwambia, baba, ulimkosea sana yule mwanamke, unatakiwa uende ukamwombe msamaha, ulichokifanya kwake ulikosea sana. Tukirudishwa huku nyumbani, mama ameshafika nyumbani, pressure imechangamka, baba muda wote tu anamtibia mkewe kuhakikisha mkewe anarudi kuwa sawa, maana tukio alilopigwa nalo ni tukio zito sana. Mama hana amani kabisa. Dogo ikabidi amfuate mama yake kuzungumza naye baada ya mama kuwa sawa. Mama akamuuliza mwanae, umeisikiliza historia yangu yalionikuta kwa yule mwanaume, sasa wewe utachagua, je, utaenda kumuoa binti yake au utanisikiliza mimi? Mimi sikuchagulii usioe au uoe, maamuzi ni ya kwako wewe, maana ukweli umeshaujua. Mwamba ikabidi aje kwa huyu mchumba kuja kuzungumza naye. Mchumba muda wote analia tu, alivyomuona Mwamba akamkumbatia na akawa anamuuliza, najua unanipenda sana, hebu niambie kuwa tayari umekuja kuongea na mimi kuniambia kuwa utanioa, usiniambie kuwa hautanioa. Mwamba anamwambia usijali. Mara Mwamba akanya juice kabisa hapa ili mambo asije akawa mengi. Lakini baada ya hapo Mwamba akamwambia huyu mchumba, mimi kiukweli kukuoa sitoweza, kwa ajili ya afya ya mamangu na furaha ya mamangu, ni bora nipoteze penzi. Binti akamwambia, we unasemaje? Maana Mwamba alikuwa anataka kuondoka. Binti akamwambia, kama wewe ni mwanaume hebu geuka uniangalie na uniambie kuwa unipendi na hautanioa tena. Mchizi akamgeukia binti akamwambia, mimi nakupenda sana na wewe ndio mwanamke ambaye nilitaka kukuoa, lakini kwa ajili ya furaha mamangu lazima nitembee. Mzee anaanza kuongea na binti yake, binti hataki kuongea na baba yake kabisa. Wewe ndio umeleta hili balaa humu ndani, tayari mambo yameshaanza kuwa mengi. Mzee anafikiria afanye kitu gani, lakini hajui atafanya nini. Mwamba kwa ajili ya kukwepa hii fedhea na namna ambavyo moyo wake anashindwa kuvumilia, yani anashindwa kupambana na hisia zake, ikabidi tu atafute safari ya kwenda huko Ulaya, aende akaishi maisha mengine kabisa, maana hapa Nigeria ni kama kichwa chake kinawaka moto kila akimtizama yule binti. Mama akiwa anakunywa chai hapa nyumbani kwake, yupo kitandani, mara binti amekuja mpaka kwa huyu mama. Alivyofika akiwa amelibeba ua kwa ajili ya kuja kumwomba mama msamaha, amebeba na karatasi imeandika, nisamee sana kwa kile ambacho babangu alikufanyia. Babangu alikufanyia vibaya sana, nimekuja hapa kuomba msamaha kwa ajili ya babangu. Mama alivyotizama yale maua na lile karatasi, machozi akawa Anamtoka huku binti naye machozi anamtoka akimtizama mama mkwe. Sasa vipi, mama mkwe atamhurumia binti aolewe? Mi sijui, na huu ndo mwisho wa huu mzigo, sijui kama kutakuwa na sehemu ya pili. Naitwa Joe Babele na hii hapa ni Movie Bank. So usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Lakini kama ndo mara ya kwanza unakutana na hii channel, hii ndo ile Movie Bank. Sasa hizi inaitwa Movie Bank 1. So ni vyema ukabonyeza alama ya kusubscribe kwa sababu channel yetu ya mwanzo ilipigwa chini. So unaweza ukawa unaangalia movie zetu lakini hauja subscribe, ndo maana tukiweka unakuwa haupewi notification. Ni unyama kama ukibonyeza hiyo notification bell, maana tukiweka unakuwa unaambiwa tayari wana wameshaweka. Asante sana kwa support mnaonipa, ila kushare ndo unyama zaidi. Bye bye.